Unasikia? Haya, fungua mlango. Pate nyundo kubwa kabisa.
Ni biashara inayowapa kipato na kwa wengine ni huduma, lakini sheria na taratibu za nchi zinakataza.
Unafuata makontena yangu huko.
Yako wapi? Ya kuchumaa.
Toka mwenyewe.
Lete, hebu tafuteni nyundo hapa kubwa.
Akiwa na timu yake, mkuu wa wilaya ya Kinondoni Saad Mtambule pamoja na mstahiki meya Songoro Mnyonge wamevamia katika madanguro yaliyopo mtaa wa Minazini, kata ya Makumbusho, maarufu madanguro ya Mwananyamala.
Zuia na huu mlango huko, zuia nyuma huko.
Hatua hii ni sehemu ya kukomesha ukahaba ambayo inatajwa kuathiri kwenye maeneo mbalimbali wilaya ya Kinondoni jijini Dar es Salaam.
Unaweza ukapata au ukakoswa.
Ukapata ukakosa, lakini lazima umpelekee huyo bosi 350,000.
Eneo hili maarufu Mwananyamala ni linafahamika kwa muda mrefu, ni eneo lenye madanguro, na hapa tuna vyumba vinavyofika 150 hivi vyumba ambapo wadada wetu, mama zetu, watoto wetu wamekuwa wakitumika hapa, wanafanya kazi ya kujiuza asubuhi mpaka jioni kwa ujira pengine mdogo, kwa kudhalilishwa. Tunaona hapa sasa sisi kama wilaya tumesema hapana. Tulichukua jitihada ya kuzungumza na wao, ya kutoa elimu na kutoa hamasa na kuonyesha utayari wa kushirikiana na wenye makazi na hawa dada zetu, mama zetu na wake zetu, kuhakikisha kwamba kama kuna changamoto ya kiuchumi, kama kuna changamoto ya kifamilia, tuwe sehemu katika kuwasaidia ili waweze kujikwamua maisha.
Biashara hii iko katika makazi ya watu, na moja ya danguro ambalo linafanya vibaya zaidi na kuumiza ni pamoja na hili: watoto wa shule, vijana wetu wa shule za sekondari na msingi ambao wamekuwa wakipata bale, wamekuwa wakibainika kuja kujihusisha na vitendo vya ngono hapa.